Ndugu zangu watu wa Ileje, Chitete pamoja na kata zingine mlizoko hapa, mnayo fursa kubwa sana ya kupata kiongozi bora kama Gwamaka, kwa sababu fikirieni, alikuwa anasimamia mikoa mitano katika kanda ya Nyasa, na mikoa hii amefanya kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kama leo mtampa jimbo hili, tafsiri yake ni kwamba Gwamaka Mbugi atakuwa na kipande kidogo sana cha kuwahudumia Watanzania. Tunaamini atafanya vizuri zaidi. Lakini hakuishia kwenye kanda yetu, amefanya katika kanda mbalimbali, na sasa hivi kanda nyingi walikuwa wanamhitaji akafanye kule, kwa sababu ni kiongozi bora. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa kama mtamuunga mkono anaweza akafanya vizuri, akainua jimbo lenu la Ileje. Na nataka kuhakikishieni, msije mkamwangalia umri wake, msije mkamwangalia umbo lake. Uongozi ni akili. Huyu mtu ana akili za kutosha, ana maamuzi ya kutosha, ana msimamo wa kutosha. Tunaamini atakuwa kiongozi bora katika eneo letu na anaweza akafanya vizuri. Kwa mimi nataka niwaambieni ndugu zangu, ninayezungumza si mnanijua niko Tunduma pale, si ndio? Hiki ni kisiki cha Mpingu, si ndio jamani? Sisi mwanajua. Kwa hiyo nikija kusimama kuambieni kwamba huyu ni kiongozi bora, muamini kwamba kweli ni kiongozi bora. Tumempima, tumemchekesha, tumeona anafaa, anaweza kaongoza jimbo la Ileje bila wasiwasi wowote. Msije mkaangalia vitambi. Mmemwona mbunge wenu Kasekenya akikaa bungeni, kazi yake ni kusinzia, anasubiri kutumwa, hajawahi kuwazungumzia hata siku moja wana Ileje. Lini Kasekenya mmemwona akizungumza bungeni? Lini amewatetea bei za mahindi? Lini amewatetea kukosa barabara? Leo mnapoteza watoto wenu kutoka na Mwangwa, kutoka eneo la Chitete, wanakufa hapa, ameshindwa hata kuweka daraja, wakati yeye ni naibu waziri wa ujenzi. Leo mnasema mna kiongozi hapa? Leo mnatuambia mna kiongozi hapa? Fikirieni, Kasekenya ni naibu waziri wa ujenzi, lakini ameshindwa kuweka nani daraja dogo kabisa hapa, watu wanapoteza maisha, hana habari na nyinyi Wanaikumbilo. Lakini kipindi cha uchaguzi mtamuona Kasekenya hapa anafuta jasho, anaongea, utafikiri mtu, kumbe yeye ni kidudu, ameshindwa kuwatumikia Wanaileje. Kwa mimi nataka kuambieni, ni lazima ndugu zangu wa Ileje mjitambue, kwa sababu mimi naamini kwamba Ileje ni nyumbani, nahitaji Ileje salama, na ili iweze kuwa salama na iwe na maendeleo, tunamhitaji Gwamaka Mbugi aweze kuwa kiongozi katika jimbo hili. Na nataka niwakumbushe ndugu zangu, unajua wengi watu wa Ileje hawajui. Leo hii ndugu zangu, watu wa Ikumbilo ni wakulima, watu wa Ileje ni wakulima wa mazao la mahindi. Leo mkulima wa Ileje hajafaidika na bei ya mazao, wanaokuja kununua hapa ni walanguzi, ndio wanakwenda kuiuzia serikali kule. Nyinyi watu wa Ikumbilo mmefaidika nini na bei ya mahindi? Leo wanakwambia mkulima atoke na mahindi hapa apeleke Isongole, unapeleka Isongole, fedha za kusafirisha mahindi kutoka Ikumbilo kwenda Isongole, nani anakupa fedha hizo? Alafu ukipeleka mahindi kule wanakwambia usubiri ndani ya siku wiki mbili mpaka wiki tatu, watu hawajalipwa. Mkulima wewe unawezaje kupeleka mahindi kule? Wanataka kuambieni ndugu zangu, tunahitaji serikali ambayo itawajali Watanzania, itapeleka masoko kila kata. Tunahitaji kila kata kuwa na masoko ya kununua mahindi, serikali inunue pale na sio kusafirisha mahindi kupeleka Tunduma au kupeleka eneo la Isongo la Itumba ili mtu akauzie mahindi kule. Tunahitaji mabadiliko ya namna hiyo. Lakini ndio maana siku zote nikipita katika maeneo mbalimbali huwa nawauliza sana ndugu zangu watu wa Ileje. Wenzangu waliopita hapa wamezungumza, wanasema Ileje kuna wana CCM. Mimi nakataa kabisa kwamba Ikumbilo hakuna mwana CCM hata mmoja. Na kama kuna mtu yeyote anajifanya kwamba ni mwana CCM hapa Ikumbilo, nafikiri atakuwa hajitambui tu, si ndio jamani? Kwa sababu ukiwauliza wana CCM walioko hapa, tuwaulize wana CCM mlioko hapa, kama mama wa Chadema amekosa maji safi na salama, mama wa CCM anapata maji safi na salama? Kama dawa hakuna hospitalini kwa mama wa Chadema, mama wa CCM anapata dawa? Kama hakuna madawati shuleni, mtoto wa Chadema anakaa chini, mtoto wa CCM anakaa kwenye dawati. Sasa we maana ya kutembea na kadi ya CCM kama msukule mfukoni, unatembea kwa faida gani? Na ndio maana nasema kuna watu hawajitambui hapa. Hapa sisi wana Ikumbilo, sisi wana Ileje, Tuungane kuhakikisha kwamba tunaiondoa serikali ya CCM, kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa kutuletea maendeleo. Tunahitaji bei ya mahindi iwe juu. Tunahitaji bei ya mahindi iwe juu. Tunahitaji dawa hospitalini zipatikane. Tunahitaji maji safi na salama katika maeneo yetu, kwa sababu ni haki yetu kwa ajili ya kupata huduma hii. Nyinyi ndugu zangu wote hapa ni walipa kodi katika taifa hili. Watu wengine wanafikiri mtu anayelipa kodi ni yule mwenye duka. Mtu anayelipa kodi ni mnunuzi na sio mwenye duka. Tafsiri yake ni kwamba nyinyi hapa, hizi nguo zote mlizovaa, shughuli zote, sabuni, mafuta na mambo mengine, mnalipa kodi katika taifa hili. Watu wa maduka wanakusanyia serikali fedha, lakini mnaolipa kodi ni nyinyi. Kwa wakati mnalipa kodi, tunahitaji kodi ile iweze kuwarejea ili nyinyi Wanaisongole na Wanaileje muweze kufaidika kwenye huduma mbalimbali. Lakini CCM leo ukikuta kwenye mkutano, wakiitisha mkutano hapa, utafikiri wote wamekuwa mazezeta. Akiongea neno moja utasikia Mama Samia oye, Mama Samia oye, utafikiri mazezeta. Yaani kila mtu ana uwezo wa kujisimamia na kuongea masuala ya wananchi, kila dakika akizungumza mara mbili mara tatu, Mama Samia oye, Mama Samia, utafikiri mazezeta kabisa. Tunahitaji kuondoka, tunahitaji viongozi bora. Tunataka viongozi bora watakaokwenda kuwasimamia wananchi. Tunahitaji viongozi bora ambao watakwenda kuzungumza matatizo ya wananchi na kutatua matatizo ya wananchi. Lakini la mwisho kabisa, ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama mmeshindwa siasa, mmeamua kwanza kuteka watu, tunasema jambo hili mlisitishe mara moja. Tulitegemea rais mwanamke, tulitegemea rais mwanamke angeweza kuwa na huruma. Tulitegemea usalama wa nchi hii ungekuwa mkubwa sana, kwa sababu mwanamke anaongoza taifa hili. Lakini tunachokishangaa sasa hivi hali imekuwa mbaya, watu wanatekwa mchana kweupe, wanapotezwa hawaonekani, lakini serikali iko kimya. Tunahitaji mabadiliko katika taifa hili. Kitendo cha kuendelea kuwateka watu, tafsiri yake ni kwamba viongozi wameamua kuinajisi nchi hii. Tukiendeleza utamaduni wa kuteka watu, tukiendeleza utamaduni wa kuteka watu, tafsiri yake ni kwamba tunaendelea kuongeza machafuko katika nchi hii. Na tumeshawaambia CCM hatutawaacha salama kwenye uchaguzi huu. Sisi hatutapambana na serikali, hatutapambana na polisi barabarani, tutakwenda kudai kura zetu kwa wana CCM mitaani. Tunafanya uchaguzi na CCM, tunafanya uchaguzi na CCM, sio jamani? Hatufanyi uchaguzi na polisi. Polisi nyinyi endeleeni kulinda, tulieni. Sisi tunataka tubanane na CCM. Zikiibiwa kura za mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, tutakwenda kuzitafuta kwa viongozi wa CCM huko na wana CCM huko, tutazipata huko kwa mitaani. Kwa hiyo safari hii hatutachoma barabara, safari hii hatutaandamana kuchoma barabara, safari hii hatutakwenda kugombana na polisi. Nyie polisi, silaha zenu wekeni chini, hamtatukuta barabarani. Tutapambana na CCM huku, watuonyeshe kura walizoiba ziko wapi, tutakwenda kuzitafuta kwao huko. Ndio kazi ambayo tumeamua kuifanya safari hii. Kwa hiyo CCM muamini kwamba sisi hatufanyi uchaguzi na polisi. Kama mmejiandaa kuiba, nawaambieni mtaibiwa nyinyi, lakini sio kura Chadema. Kwa sababu ukiiba kura ya mwenyekiti, ukiiba kura ya mwenyekiti, tafsiri yake ni kwamba umeiba kura ya wanakijiji wote, si ndio jamani? Ukiiba kura ya diwani, umeiba kura ya wananchi wote wa kata husika, si ndio? Sasa mlishawahi kuona mwizi anayepigwa na kijiji? Mmewahi kumuona? Yaani kijiji kinampiga mwizi, mmewahi kushuhudia? Ndio wana CCM watakaposhughulikiwa safari hii, hatutawaacha salama.